Gentlemen, protect yourself all the time. Waungwana, mjilinde wenyewe kila wakati. Obey my commands all the time. Mtii amri zangu kila wakati. Any question? Kuna mtu ana swali? Yeah. May the best, best boxer win. Check.
Okay, seconds out of the ring.
Lakini michuano ya Olympic pia alifanikiwa katika bara la Afrika kushika nafasi ya pili na akachukua silver medal. Lakini mbali na hapo, kwenye michuano ile ya All African Games ambapo alishika nafasi ya pili akishinda medali pia nyingine ya silver. Ni moja kati ya bondia ambaye ana rekodi ndefu sana sana sana. Ubingwa wa Afrika wa wanaume nafasi ya kwanza, alishinda gold medal, medali ya Mandela Cup ambayo ilifanyika pale Afrika Kusini, alishika nafasi ya pili akishinda silver medal. Ubingwa wa Afrika alishinda gold medal, lakini vile vile ni miongoni mwa mabondia ambao walituwakilisha vizuri sana kwenye michuano ya Olympic. Huyu ambaye unamuona ni Yusuph Changarawe mwenye bukta yake nyekundu, bondia ambaye anawakilisha au yeye ni nahodha wa kikosi cha Faru Weusi kutoka JWTZ. Kwa hapo unamuona ni kama vile ambao tumewashuhudia mabondia wengine kutoka jeshini akiwamo Selemani Kidunda na wengine wengi kina George Mbonabucha, Gari ya tano na walio wengi. Kwa hiyo unaendelea kumuona hapa Yusuph Changarawe, si kwamba hajawahi kupambana huko nyuma, kapambana mapambano mengi tu kwa rekodi ambayo iliyopo kwa upande wake ye mwenyewe zaidi ya mapambano 20 ambayo amekwisha cheza. Amecheza mapambano 21 na ameshinda mapambano 13 akipoteza mapambano 8. Leo anapambana Kamada Ntege. Pengine Aidan Mlimila, una lolote la kugusia kuhusiana na Yusuph Changarawe, bondia ambaye anaanza pia kutengeneza career yake ya professional boxing?
Kwa kifupi ni kwamba baada ya Selemani Kidunda, product nyingine bora ambayo amateur boxing imewahi kuzalisha kwa miaka karibuni ni Yusuph Changarawe. Umetaja rekodi zake hapo nyingi sana, mmoja kati ya mabondia ambao walikuwa na career zenye mafanikio sana kwenye amateur boxing kwenye nchi yetu, basi ni miongoni mwao ni Yusuph Changarawe. So huyu ni mgeni mwingine mpya ambaye tunakwenda kumtambulisha kwa Watanzania leo hii, mmoja kati ya mabondia ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuifanya ile science time mchezo wa boxing, sweet science of boxing kwenye ring dhidi ya Musa, I mean, dhidi ya Kamada Ntege ambaye ukitazama face zake nyingi ambazo nimeziona akicheza ni bondia fulani ambaye tunasema ni wale brawler, watu wa kupigana, watu wa kulazimisha. So mtu ambaye ana matumizi mengi ya akili sana, ni mtu ambaye ana seti mitego apate nafasi ya kupiga mabomu yake kwenye target dhidi ya bondia ambaye, dhidi ya Yusuph ambaye ni technical boxer, unaweza kusema hivyo.
Kakaa kwa muda mrefu pia kwenye amateur kama unavyoona combinations za kutosha hapa. Kamada Ntege sasa anaanza kuonja ile chungu ambayo watu wengine wote wamewahi kupitia kwa Yusuph Changarawe. Angalia speed hiyo ambayo anaenda nayo kwenye mikono. Nimekuambia huyo ni mwana michezo bora kwa mwaka 2024, na hapo Ntege ni kama anaangalia tu nifanye kitu gani, lakini mikono inashuka, hana la kufanya. Angalia Yusuph ni kama anashindwa kumaliza yeye mwenyewe tu. Mbona yupo nje ya ulingo? Nini kimetokea?
Mwisho wa raundi ya kwanza,
Na raundi ya kwanza imekamilika.
Yake tu alipopata nafasi ndo aliamua kuunga ngumi nyingi, lakini alimtengeneza kwa muda wote wakati hamna nafasi ya kupiga, lakini alipopata nafasi ndo akaamua aunge ngumi zake.
blue ni Kamanda Ntege, yeye akiwa amevalia trunks zake nyeupe na michirizi nyeusi kwa pembeni.
Ni kitu ambacho tayari alishaweka katika plani yake katika raundi ya kwanza.
Usiku huu umeandaliwa na Afya Promotion, lakini umepewa nafasi kubwa kabisa udhamini na Safaricom Ocean, GSM Water, Red One Pharmacy, Kombe Real
Sasa ile ambayo tulikuwa tunaizungumzia Aidan, mtu anaanza kuchambua kuanzia chini kwenda juu, tumeanza kuiona hapa.
Nasibu aligusia muda fulani kwamba body punching ni sanaa, yani kupiga tumbo ni sanaa.
Estate, Maisha Cashes, Maisha Apartments, Azam TV pamoja na Kanzu Lounge.
Hizo sekunde chache kwa Yusuph Changarawe ametuonyesha sanaa ya namna ya kulichambua tumbo la mpinzani na anapo connect headshot, yani anatumia body punches kufanya setup ya ngumi za kichwani.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Ndicho ambacho tumeona hapa Changarawe amekifanya na amekifanya kwa mafanikio sana kwenye raundi hii ya kwanza mwishoni.
KnockoutYaMama Season 6, na tumeshuhudia hapa Yusuph Changarawe kile ambacho ameamua kukifanya dhidi ya Kamada Ntege, bondia kutoka Uganda, na acha tuone kile ambacho kitaendelea. Je, ile speed na zile combination body punch ambazo ameanza nazo kwenye raundi ya kwanza mwishoni mwishoni zitaendelea ama la? Hapo usiulizie kuhusiana power. Power ipo sana kwa upande wa Changarawe. Ukitaka burudani pia unaweza ukaipata ukiangalia footwork yake, namna ambavyo anapiga 1-2 na kutoka.
Inaweza kukupa uhalisia kwa nini yeye alikuwa mwana michezo bora kwa mwaka 2024 kwa upande wa wanaume.
Tazama hiyo snap jab. Hiyo snap jab ambayo anayetumia kucontrol hiyo distance kati yake na Kamada Ntege. Jab ambayo imemlazimisha Musa Ntege muda mwingi kuwa nje ya hiyo jab ya Yusuph Changarawe. Snap jab ambayo iko accurate sana, yani iko sahihi, kila anapopiga anaona inanasa kwenye target, akipiga inanasa kwenye target.
Na ukiangalia hata hii jabu yake anavyoipiga haitumii nguvu. Yaani anagusa tu, anagusa tu yeye, yani anagusa tu. Yaani anakutengeneza ukae katika mfumo ambao yeye anauhitaji. Yaani ni kitu ambacho yani professional boxer ndo anatakiwa awe hivyo yani. Akili, ukiwa na akili hamna kitu kinachokusumbua.
Lakini vile vile ukiangalia mkono wake ambaye anautumia kwenye jabu anaweza ka connect hapo hapo.
Na kitu kingine pia kwa faida ya watazamaji, mmoja kati ya best punches za Yusuph Changarawe ni left hook yake. Hiyo left hook ambayo amekuwa akipandishia juu ya hiyo jab yake, hiyo snap jab. Snap jab ana connect na left hook yake. Mmoja kati ya best punches za Yusuph Changarawe ni left hook yake.
Kama ulivyosema kwamba huyu ni miongoni mwa wale ambao yeye hataki mipango, ni mkuku mkuku.
Nice uppercut kwenye tumbo.
Hapa bila shaka Kamada Ntege anaweza kawa anaulizwa pia maswali magumu, lakini pia Yusuph Changarawe anabidi awe makini kwa sababu inaonesha ni vile tu hajafikiwa, lakini pia Kamada Ntege inaonyesha ana power na ndio kitu ambacho anakitafuta, ni kama anaiamini power yake.
Yeah.
Kama hii ikimkuta hii moja, basi inaweza ikamletea athari au madhara, lakini atamfikia namna gani ni jambo lingine. Angalia namna ambavyo anaamua kucheza naye Yusuph Changarawe.
Kwa huo mchezo anaocheza
Kamada.
Kamada,
Kamada ni kitu ambacho kumpata Changarawe ni kitu kigumu sana. Sababu yeye anapoingia Changarawe anatoka. Alafu ana count vile vile. Kwa hiyo yani utakuwa una suffer tu raundi zote hivyo hivyo. Yaani unakuwa umekaa kama begi, yani mtu anakuwa anakupiga wewe.
angalia right hand hiyo ambayo pia ameitupa Ntege, jaribu kumtafuta
Na ndio ngumi ambayo ni kama ameiwekea mtego Ntege aki attempt kufanya counter punching, kui counter hiyo jab, hiyo jab ya
Mwisho wa raundi ya pili katika raundi 8 ambazo zimepangwa katika pambano hili kutokea kule Kampala, Uganda.
Yusuph Changarawe. Nishakupatia sifa zake, nishakwambia kwamba huyu ni miongoni mwa mabondia bora sana tulionao hapa Tanzania, akianza kutengeneza pia rekodi yake ya kupanda kwenye professional boxing.
Usiku huu umeandaliwa na si wengine bali ni Mafia Boxing Promotion wakiwa pamoja na Azam TV na Azam Max ambao wanarusha mapambano live. Napenda kutambua uwepo wa katibu mkuu wa TPBRC Golan Nsajigwa zao to the ring.
Kacheza michezo kadha wa kadha na mabondia mbalimbali, wakiendelea kuwapika na kuwatengeneza mabondia ambao ni bora. Tumekwisha washuhudia washatengeneza rekodi zao hapa, na wengine tunatamani kuendelea kuwaona zaidi, na wengine bado wanaendelea kupikwa, na miongoni mwao ni huyu hapa Yusuph Changarawe.
Kamada ili acheze kwa kuenjoy katika hizi raundi, inabidi sasa alazimishe, yani awe ana uharaka wa kuingia ndani kwa Changarawe kwa uharaka, kwa sababu akipanga kumfikia Changarawe inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Changarawe apigi ngumi kali, anagusa anagusa, akipata nafasi ndo anakaza mkono. Ni kitu ambacho lazima kuchanganye.
Ni kama nasema ile faida ya kukaa ama cha muda mrefu, unaona kwamba ni mtu wa kuscore, anatafuta points kwa ajili ya kuwashawishi zaidi majaji.
Yeah.
Na hapa Ntege alijaribu kufanya jambo, lakini Changarawe akawa anajaribu kuangalia kwamba namna ya kui counter ya right hand yake ya Ntege, akijaribu kuitoa hiyo hapo,
Yaani hapo kuna wakati hutakiwi kutumia nguvu wala nini. Ni kama hivyo tunagusa, unaondoka, unagusa, yani mpaka mtu anajaa mwenyewe katika mfumo yani.
unaondoka. Ukiangalia kama hivyo, haijatokea kama ile nafasi ambayo ilitokea kwenye raundi ya kwanza, ikiwa raundi ya tatu ambayo Yusuph alionyesha alimweka katika wakati mgumu zaidi Kamada Ntege, lakini Kamada Ntege pia bado haelewi kitu gani cha kufanya kutokana na ile distance ambayo anaiweka Yusuph.
nice.
Amekutana nao straight right hand ambayo Yusuph Ntege ameicheza, lakini pia umeona pia Ntege ana ubishi. Yaani pamoja na yote kuna kitu ambacho unakiona kabisa kama akikutana na bondia ambaye ni lele mama anaweza akamuingiza kwenye wakati mgumu sana.
Sahihi, nafikiri kinachompa shida kwa Changarawe ni hizo movements zake ambazo anazifanya kulia kushoto. Yaani huyu bwana ni bondia ambaye anakufuata akiwa amenyoka kwenye mstari ulionyoka.
Yeah.
Kwa Changarawe ana move kulia kushoto kulia kushoto ili kumharibia hizo timings ambazo anajaribu kuzitega. Ndio maana imekuwa ni fight ambayo so far Ntege hajaifurahia. Yani target ina move na hai move kwenye mstari ulionyoka, ina move kulia kushoto. Lateral movement anafanya Changarawe ambazo zinampa shida kiasi Kamada Ntege. Hizo movements hapo unaziona.
Lakini na nimeona ni kama kwa kiwango kikubwa Ntege anakuwa anampeleka Yusuph kwenye kona, na akifika pale anajaribu kutimiza angalau ku land punch moja au mbili ambazo zinakuwa ni za nguvu kweli kweli, na Changarawe ni kama ingewezekana angekuwa zaidi katikati ya ulingo kuliko kwenda kwenye eneo la pembeni ambayo inaonyesha pia ni eneo ambalo si salama sana.
Of course, yani kwa nature ya fight na kwa nature ya style ya upiganaji ya Changarawe ambao ameileta usiku wa leo, nyakati pekee ambazo Ntege anatarajia afanikiwe ni kama hizi, kwenye muda ambao anapokuwa amefanikiwa kuipeleka fight kwenye kamba, pale ndiko ambako unapata nafasi ya kuland punches kama hivi ambavyo tumeona hizo punches, hizo left hands mbili ambazo Ntege amefanikiwa kuzifikisha kwenye kichwa cha Changarawe.
Mwisho wa raundi ya tatu katika pambano ambalo limepangwa kuwa pambano la katika red corner ni Yusuph Changarawe, rangi nyekundu pamoja na nyeusi na right gold ikiwa imepambwa katika hizo trunk zake. Na katika kona ya blue ni Kamada Ntege kutokea Kampala, Uganda. Yeye amevalia trunk zake nyeupe zikiwa zina michirizi nyeusi kwa pembeni.
Ndio nyakati bora ambazo Ntege amekuwa nazo ni ule muda ambao Changarawe anaamua.
Mabondia wetu wakuu pamoja na
Ili mradi tu upige na nafasi ukipata ndio inabidi ufanye kile kitu alichofanya mara kwanza. Mpaka sasa hivi hajapata ile nafasi ya kuunga ngumi. Amerudi katika mfumo wake ule ule 1 2 1 2 3, lakini akipata nafasi na natumaini atafanya vile kushinda vile kushinda alivyofanya mara ya kwanza. Sababu na huyu Kamada ni bondia ambaye na mzuri afu ana nguvu, na ili afanye vizuri ni lazima akulete huku kwenye kamba. Ndio maana muda mwingi anakujaribu kusukuma kwenye kamba ili apate nafasi ya kuunga zile ngumi zake ambazo yeye anaziamini. Kwa katikati anakuwa shida hapa kumpata kwa sababu Changarawe hatulii, mara kaenda kushoto mara kaenda kulia. Kwa hiyo anashindwa kupiga zile ngumi ambazo tegemezi kwake yeye.
Haya, kuna mtu ameswitch stance au ni kitu gani ambacho kimetokea? Au stance muda wote ilikuwa ni hivi hivi? Aidan, unataka kuzungumzia kitu gani? Kuna au ulikuwa hujaifuatilia kwa ukaribu? Ukiangalia Yusuph anaendelea kujaribu kuscore, akiendelea akiwa anatembea pia, tumia jab yake zaidi kwa wakati huo, kiunganisha na right hand, lakini Ntege anampeleka kwenye kona ambayo ndio eneo ambalo kwa kiwango kikubwa amekuwa akijaribu kutumia na anatoka. Aidan, kitu gani ambacho pengine umekiona mpaka sasa kwenye round hii ya 4 kati ya zile 8?
Naona bado Changarawe ameendelea kufanya kile ambacho ameamua kukifanya tangu kuanza kwa hii fight, aki score zaidi kwa hiyo jab yake, lakini pia akiendelea kumpa wakati mgumu Ntege kwa kufanya hizo movements ambazo zinaifanya target kwa Musa Ntege kuwa ngumu kuweza kuipata. Lakini pia ukiangalia hii round ni kama Ntege ameswitch hiyo stance kuja kwenye mguu wa kulia, labda kujaribu kumbana Changarawe asiwe anafanya hizo lateral movements kulia au kushoto, na kumlazimisha muda mwingi awe na move pengine kuingia ndani iwe rahisi kuweza kumkamata.
Haya, pengine hapo kitu gani ambacho kinafuata? Je, Ntege atachomoka kwenye mtego huo? Changarawe anajaribu kwenda nao tena, anajaribu kwenda nao nini, anaona kama anatulia hivi, ni kama ampi nafasi, gadi ikiwa juu, bado yupo kwenye kamba hivi, na Ntege na yeye anajibu mapigo kidogo kidogo hapa kati, lakini Ntege ameweka gadi yake ikiwa juu sana kiasi kwamba Changarawe anamweka kwenye distance ile, akirusha ile punch yake iwe na nguvu, lakini bado Manuel Mlundu ambaye ni referee anamwambia sasa peaneni nafasi tuwaone. Haya, tuanze upya. Yusuph anaanzia pale pale. Naam.
Naona Changarawe amefanikiwa sana kwenye kupiga eneo la chini la mwili la Musa Ntege, labda ile impact tunaweza kuanza kuiona kuishuhudia.
That is the end of round number 4. Mimi ndo kiongozi mwenyekiti Don Bosco, vile vile General Secretary Kulwa Makaranga ambao ni viongozi wakuu wa chama cha waamuzi, bila kusahau tuko naye Edo Star na vile vile Aristide Rubea.
Ilikuwa ni moja ya kati ya left hand nzuri sana baada ya Changarawe kujaribu kufanya jambo, lakini kati ya zile 8 ambazo tutazishuhudia kwa pamoja, raundi ya 5
Raundi imeisha.
naona kama kona ya Ntege wameamua kumaliza pambano.
Baada ya ngumi, kuna maisha baada ya ngumi, mwisho wa pambano.
Naona wameamua kumaliza pambano.
Nasema KnockoutYaMama.
Naam, muda mwingine inabidi ukubali tu yaishe, au sio? Naam, matokeo ninayo kutoka kwa majaji kama ifuatavyo. Ilikuwa ni katika raundi ya 5, dakika 2 na sekunde 52 zikiwa zimeshatumika. Mwamba akaenda kwenye kona yake akasema no, sirudi tena. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout. Mshindi wenu kutokea Ngome, Tanzania, JWTZ, sio mwingine bali ni kona nyekundu, Yusuph Changarawe.